Kwanza kwa kutambua umuhimu wa usafiri baharini, umuhimu wa mabaharia wetu, usalama wao, haki zao, fursa zao. Uchumi wetu unategemea usafiri huo. Lakini pia tunaadhimisha kujenga uelewa. Kuna wanaoelewa na wasioelewa. Sasa wasioelewa nao wapate uelewa wa kujua umuhimu wa usafiri baharini. Ndio madhumuni makubwa. Lakini hata yale pale maonyesho ambayo tumeyaweka, ambayo nawapongeza sana, yatakuwepo hapa mpaka siku ya kilele tarehe 25. Kwa maana watu wapate kuja, wapate maelezo, wafahamu. Tuna fursa kubwa sana ambazo bado hatujazifanyia kazi. Viongozi wetu, Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka sera ya uchumi wa bluu na kuipa mkazo katika mipango ya kitaifa. Lakini pia na kwa upande wa Zanzibar, sera kuu sasa hivi ni sera ya uchumi wa bluu. Lakini dunia nzima nayo inazungumza swala zima la uchumi wa bluu. Lakini ukanda wetu wa Afrika Mashariki tunazungumzia sera ya uchumi wa bluu. Kwa nini? Kutokana na fursa zilizopo. Na fursa zipo nyingi, lakini kwa bahati mbaya kwa muda mrefu sana hatujazitumia vile ipasavyo. Kwa Zanzibar sasa hivi tunazungumza kuwekeza katika sekta ya utalii katika visiwa vidogo vidogo. Tunachohitajika ni sisi kufanyia kazi fursa hizi ili zilete tija katika nchi yetu, zikuze fursa za ajira, zikuze uchumi wetu, lakini pia kuleta ustawi katika nchi yetu. Sasa serikali zetu zote mbili zinafanya kazi kubwa sana. Na niseme kwamba kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuboresha usalama wa usafiri katika Ziwa Victoria, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Jamhuri ya Uganda chini ya uratibu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kupitia Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria zimeendelea kutekeleza mradi wa kikanda na kuboresha mawasiliano na uchukuzi katika Ziwa Victoria. Lengo lake nini? Kuimarisha huduma za utafutaji, huduma za uokoaji pindi ajali zinapotokea. Lakini pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia TASAC hivi sasa inaendelea na hatua za mwisho za kukamilisha mfumo wa utoaji wa vyeti vya kielektroniki kwa mabaharia, kwa maana Maritime Administration Management System Seafarers Model. Haya yote yanafanywa katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza matakwa ya mikataba ya kimataifa, lakini vile vile tunatekeleza au kuweka mazingira bora kwa wafanyakazi wetu, kwa mabaharia wetu, ikiwemo kukuza fursa za mafunzo. Lakini pia nimeambiwa kwamba ujenzi wa kituo kikuu cha kikanda cha uratibu wa masuala ya ufuatiliaji na uokozi katika Ziwa Victoria kinachojengwa Ilemela mjini Mwanza, ujenzi huo umefikia asilimia 26. Lakini pia kuna vituo vidogo vidogo vitatu vya utafutaji na uokoaji, search and rescue, kutekeleza ule mkataba wa SARS unajengwa katika eneo la Kinyala Sengerema, na ujenzi huo umefikia asilimia 20. Lakini pia kinajengwa Nansio Ukerewe, na ujenzi wake umefikia asilimia 20. Na Musoma mjini ujenzi wake umefikia nao asilimia 20. Lakini kwa upande wa Zanzibar, serikali ya awamu ya 8 imeridhia kuanzishwa chuo cha mabaharia ambacho kitakuwa chachu ya maendeleo ya fani ya ubaharia na kuongeza fursa za ajira kwa vijana wetu.
Imani yetu ni kwamba kupitia maonyesho haya mabaharia wetu kesho yao itakuwa bora kuliko leo.
Tutajua changamoto zao, tutajua nini kinatakiwa kufanya, tutajua dunia inakwenda namna gani ili kuweza kuleta tija katika tasnia nzima ya ubaharia. Na hivi karibuni tuna kikao cha mahusiano cha ujirani mwema. Sisi wakuu wa mikoa ya Tanzania bara tunaopakana na bahari pamoja na wenzetu wa Tanzania Zanzibar, tutakaa tuweze kuangalia fursa mbalimbali, kuweza kushare uzoefu wetu, tuhakikishe kwamba tunapata maendeleo kwa mustakabali wa wananchi wetu na nchi zetu hizi mbili.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika maadhimisho ya mwaka huu hapa wilaya ya Bagamoyo mkoa wa Pwani kutakuwa na utoaji wa elimu katika mabanda ya maonesho kama tunavyoona kwa muda wa siku 4, pamoja na kutoa elimu katika madiko juu ya utunzaji wa mazingira ya bahari kwa wavuvi na wananchi watakaotumia maeneo hayo.